Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanaongoza kwa kumiliki wanawake wazuri, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina wachezaji zaidi ya 30, lakini miongoni mwa wachezaji hao 30 wa kikosi cha Yanga Sports Club, basi kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapenda show off, yani kuwaonyesha wake zao, huku baadhi ya wachezaji hawapendi show off kwa sababu maisha yao private, maisha yao binafsi wameweza kuyaweka private. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuangalia orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanaongoza kwa kumiliki wanawake wazuri. Tunaishuhudia klabu ya soka Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na mashindano yanayosimamiwa na CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unaipenda Yanga, hebu nenda eneo la comment ka comment, tuambie kwa upande wako wewe unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, alafu tuambie katika 100% Yanga Sports Club unaipenda kwa asilimia ngapi, na je ni mchezaji gani wa Yanga unayemkubali? Shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni, kisha like video hii kama ni mwana Yanga kindakindaki. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanaoongoza kwa kumiliki wanawake wazuri ni kama ifuatavyo. Tukienda kuanzia katika eneo la namba 10, basi tumeweza kukuwekea bonus ya kiongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambaye anamiliki mwanamke mzuri. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga kushindwa kuwaonyesha wake zao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tumepata orodha ya wachezaji 9 tu. Kwa hiyo namba 10 tumekuwekea bonus ya kiongozi wa klabu ya soka Yanga ambaye anamiliki mwanamke mzuri, na huyu si mwingine ni rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, Engineer Hersi Said, ambapo Engineer Hersi Said anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia wawili hawa kuweza kupata watoto. Kwa hiyo tunaona Engineer Hersi Said nyuma yake basi anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini ngoja sasa tukaiangalia orodha ya wachezaji 9 wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanamiliki wanawake wazuri. Tukienda kuanzia nafasi ya 9 inakamatwa na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni kiungo raia wa Tanzania. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana wa kucheza katika eneo la chini namba 6. Mchezaji huyu tunaona nyuma yake basi anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kufunga ndoa na kupata watoto. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine nyuma ya Zawadi Mauya basi anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiachana Zawadi Mauya kukamata nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakamatwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Hafizi Konkoni. Hafizi Konkoni ni mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga katika majira ya kiangazi ya usajili, yani dirisha kubwa la usajili. Mchezaji huyu anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na Hafizi Konkoni mpenzi wake ama mke wake ni mzuri kweli kweli, na inamfanya Hafizi Konkoni kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanamiliki wanawake wazuri. Lakini nafasi ya 7 inakamatwa na Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu wenyewe amempa jina la waziri wa maji. Tunaona ni mchezaji ambaye anajituma sana anapokuwa uwanjani. Joyce Lomalisa Mutambala anakamata nafasi ya 7 kwa kumiliki mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni Joyce Lomalisa akiwa katika pose nzuri na mpenzi wake ama baby mama wake kutokea katika nchi ya Kongo huko, na wamependeza kweli kweli. Ukiachana na Joyce Lomalisa Mutambala kukamata nafasi ya 7, basi nafasi ya 6 inakamatwa na striker wa kikosi cha Yanga raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke wake huyu ni raia wa pale nchini Zambia, na Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada yake basi ameweza kumjalia Kennedy Musonda kuweza kufunga ndoa na mwanamke huyu mzuri, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata watoto wawili, na watoto wao wawili wote ni wa kiume. Mara baada ya kumuona Kennedy Musonda akikamata nafasi ya sita, basi nafasi ya tano inakamatwa na golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga, raia wa Mali. Hapa tukienda kumwongelea Djigui Diarra, wenyewe wamempa jina la Screen Protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanacheza vizuri na anapewa nafasi ya kudaka, basi anaonyesha kiwango chake. Djigui Diarra ni golikipa ambaye amebarikiwa uwezo mkubwa wa kucheza mipira kwa kutumia miguu, alikadhalika kudaka, anafanya saves za maana. Golikipa huyu nyuma yake basi anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ni Djigui Diarra akiwa na mpenzi wake mzuri kweli kweli. Lakini anayekamata nafasi ya nne ni mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club, raia wa Tanzania, Nixon Clement Kibabage. Mchezaji huyu tunaona anacheza katika eneo la fullback ya kushoto, ana uwezo wa kucheza namba 7 na namba 11. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Nickson Kibabage sambamba na mpenzi wake huyu, Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki na wameweza kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Nickson Kibabage nyuma yake basi anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Nickson Kibabage kukamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji wa Yanga wanaomiliki wanawake warembo. Lakini anayekamata nafasi ya tatu ni Mudathiri ya Aya Abbas, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa kujituma anapopewa nafasi ya kucheza katika eneo la kiungo. Mchezaji huyu ni Mtanzania anayetokea pale visiwani Zanzibar. Tunaona kwa upande mwingine Mudathiri ya Aya Abbas anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Hakika mwanamke wake ni mrembo na Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki mchezaji huyu Mudathiri ya sambamba na mpenzi wake kuweza kufunga ndoa kule visiwani Zanzibar. Hakika Mudathiri Yahya ni shombe shombe, basi naye pia ameweza kupata mwanamke shombe shombe na ni mzuri mashaallah kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiachana Mudathiri Yahya Abbas kukamata nafasi ya tatu, basi nafasi ya pili inakamatwa na mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga kutokea Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Mailasle Makudubela Skudu. Skudu ni miongoni mwa usajili ambao umeweza kutikisa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili. Makudubela Skudu ni raia wa Afrika Kusini. Mchezaji huyu tunaona anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Makudubela Skudu anamiliki mwanamke mrembo na tunamshuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa udambwi na madoido makubwa anapokuwa uwanjani, lakini nyuma yake, nyuma mafanikio yake, basi ushauri wote anaupokea kutoka kwa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Licha ya Makudubela Skudu kukamata nafasi ya pili, basi nafasi ya kwanza inakamatwa Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki ni mchezaji raia wa Tanzania. Mchezaji huyu anacheza katika eneo la mawinga sambamba na fullback namba 3 anacheza Farid Mussa Maliki. Mchezaji huyu tunaona Farid Mussa Maliki anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Hakika Mwenyezi Mungu amemwezesha Faridi Musa Maliki kuweza kupata mwanamke mrembo, mwanamke mwenye mvuto wa aina yake, basi na imeweza kumfanya Farid Mussa Maliki kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wanaomiliki wanawake wazuri kunako kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, shuka eneo la comment ka comment hapo, tuambie kwa upande wako katika orodha hii ya wachezaji wa Yanga wanaomiliki wanawake warembo, kwa upande wako ni kapo gani ambayo umeweza kuipenda? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, kisha share video hii.